Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyodokeza mwanzo wa ibada yetu leo, tukiadhimisha Dominika ya 4 ya Kwaresma katika kipindi hiki cha mwaka B, mwaka wa Kanisa. Mama Kanisa anatuwekea Jumapili ya leo tuiadhimishe kama Jumapili ya furaha katika kipindi hiki cha toba, kipindi cha neema ambacho ametupatia kama zawadi, tuweze kutafakari na kuingia ndani ya maisha yetu tukijitathmini wenyewe ni kwa namna gani tangu tumeanza kipindi hiki siku ya Jumatano ya Majivu hadi kufikia Jumapili hii ya 4, watu wa Kilatini wanaita Jumapili ya Laetare, yaani furaha. Tuweze kujitathmini na kuona ni kwa namna gani tumeendelea kuyatimiza yale ambayo yalikuwa ni kauli mbiu ya tangu mwanzo wa Kwaresma, kwamba sio tu suala la kurarua mavazi yetu, lakini pia ni kurarua mioyo yetu kuweza kuona ni nini kinachojiri katika uhusiano wetu na Mungu na jirani. Tunapoendelea kuyatafakari hayo, bila shaka kila mmoja wetu aliyepo hapa anaweza kuona sasa tunaenda kwenye mapambazuko. Mapambazuko katika kile ambacho nilijiwekea katika malengo yangu. Wengine tumekuwa tukiweka funga yetu maradufu, wengine tumekuwa tumeongeza muda wa kusali, tumefanyia kazi kupokea masakramenti, kitambua kwamba kupitia masakramenti ule uzima wa kimungu unaendelea kuonekana ndani ya maisha yetu. Lakini wengine tumeendelea kufunga ili tuoneshe upendo kwa wahitaji, kile ambacho tumekuwa tunajinyima. Bila shaka Mwenyezi Mungu anaendelea kujibu sala zetu. Tunajifunza katika Jumapili ya leo kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma na huruma yake haina mipaka. Ametuumba kwa sura na mfano wake, akatuweka tuweze kuwa wakuu kati ya viumbe vingine vyote. Na upendeleo huu Mwenyezi Mungu anataka tuendelee kuonesha katika kuboresha mahusiano yetu sisi na yeye, kitambua kwamba uwepo wetu, mafanikio yetu, nguvu zetu ni kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko nyuma yetu. Na kama wanadamu tunajikuta nyakati nyingine tunajisahau sana. Tunaweza kupata mafanikio tukasahau nyuma yetu ni Mungu kasababisha tupate mafanikio hayo. Tunaweza tukapata uwezo fulani tukasahau Mwenyezi Mungu katika mafanikio hayo. Na tabia ya kujisahau ambayo mwanzilishi wake ni Shetani, roho ya Ibilisi, ndio inayotufanya tunaanza sasa kutengana na Mwenyezi Mungu katika utendaji. Na tukishaacha kuona sura ya Mungu katika chochote tunachokutana nacho mbele yetu, basi hata jirani haitakuwa rahisi kumtendea vile unavyopenda wewe kutendewa. Tunayaonja haya katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati tulichokisoma, kitabu cha pili, ambapo Mwenyezi Mungu anaona kabisa wanadamu wanakengeuka, wanasahau mambo makuu aliyowatendea alipowatoa katika utumwa kule Misri. Amewatoa katika utumwa akawafikisha katika nchi ya ahadi, lakini wana wa Israeli hawa walisahau fadhila zote Mwenyezi Mungu aliyowatendea. Somo hili linaanza kwa kutuonesha jinsi hata wale wakuu wa makuhani na watu watawala katika jamii hiyo walivyopurukusha maisha yao. Hawakuona tena nguvu ya Mwenyezi Mungu, na matokeo yake Mungu anatuma manabii wake. Manabii wanakwenda, lakini wanawabeza, wengine wanawaua, wanahakikisha tu wanataka uhuru ambao hauna tija, uhuru katika maisha yao, lakini ule uzima wa kimungu, yaani kuwa na neema ya utakaso, haupatikani. Mwenyezi Mungu anapoona watu wake wanashindwa kutimiza wajibu, wanashindwa kutambua nafasi ya Mungu, mara nyingine Mwenyezi Mungu anaruhusu adhabu kidogo. Na kati ya adhabu aliyoipata ni kuvamiwa, ni kunyanyaswa na kuchukuliwa mateka, kupelekwa katika utumwa kwa mara ya pili kule Babeli, ambako walinyenyekeshwa kwa muda mrefu mpaka wakatambua kwamba tumemkosea Mungu, wakatubu. Lakini wanapokuwa huko wakinyenyekeshwa, kati ya mambo aliyoyafanya ilibidi kuishika Sabato kwa takribani miaka 70, wanafanya matendo ya toba. Na mahangaiko yote hayo ndiyo yaliyopelekea mwanga mpya kuonekana, furaha kuonekana. Wanapata nafasi ya mfalme wa Uajemi Koreshi kuandika kibali maalum cha kuwarudisha kwao, ili huku wakalijenge hekalu walilokuwa wamelinajisi, ukuta wa kuzunguka Yerusalemu uliokuwa umebomoka, wakajenge na kurudisha mahusiano mapya na Mungu wao. Ndugu zangu, kurudi katika nchi yao ilikuwa ni juhudi ya Mwenyezi Mungu na wala si juhudi yao. Baada ya Mwenyezi Mungu kuwaonesha namna walivyokosa kutimiza wajibu wao, wakabadilika. Hiki ndicho kilichowasaidia wakaweza kurudi sasa katika nchi ya ahadi, kuanza maisha mapya, kutoka katika maisha ya utumwa, kutoka katika kifungo cha kunyenyekeshwa, kutiishwa, kuambiwa tuimbieni nyimbo za Sayuni, ambapo walikuwa wanasema tutaimbaje katika nchi hii ya kigeni. Sasa wanarudi katika nchi yao, nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na asali, kuanza maisha mapya. Ninapoliangalia somo hili na kulitafakari, ninalihusianisha na kipindi chetu hiki cha Kwaresma, kipindi ambacho tunakiita ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni kipindi cha neema ambapo tumepewa nafasi kila mmoja ya kuingia ndani ya maisha yake, kuangalia uhusiano na Mungu, uhusiano na jirani, uhusiano wangu na mke na mme, uhusiano na watoto, uhusiano kazini. Kuna viashiria vyovyote vinavyonifanya kumweka Mungu pembeni, kumfanya Mungu asionekane kuwa na nguvu katika utendaji wangu, kujitengenezea miungu mingine, fedha, mali, mamlaka, kuyafanya kuwa ndio Mungu na Mungu wa kweli kumweka pembeni. Ndio maana tunaporudi kwa Mwenyezi Mungu kwa tafakari zetu nzito, tunagundua kweli na sisi tulikengeuka. Wengine sasa hivi mahusiano ndani ya maeneo yetu ya kazi ni mabaya, wengine mahusiano na wafanyabiashara wenzetu hayako vizuri, upendo hautamalaki tena. Wengine ndani ya maisha ya wakfu tumeshavuruga, maisha hayaendi, maisha ya ndoa hali kadhalika, baba mama hawasemeshani. Ni nafasi ya kurudi kujitafakari kama walivyofanya wana wa Israeli, na kisha furaha ya kweli wanaipata katika kuyarudia maisha. Ni kipindi ambacho Mama Kanisa anatutaka tuutengeneze upya utu wetu, Tuvue utu wa kale, utu wa dhambi, turudi katika maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika utangulizi wa mwanzo katika Injili ya leo, Yesu alipokutana na Nikodemu alimwambia mtu asipozaliwa kwa mara ya pili hawezi kuufikia ufalme wa Mungu. Nikodemu akashangaa shangaa pale. Somo la leo limeendelea kufafanua kile ambacho kimemleta Kristo katika maisha ya wanadamu. Huyu aliye Mungu akiendeleza upendo ule ule wa kimungu tunaouonja katika somo la kwanza, ndio upendo huo Kristo anaunadi kwa kusikia haya tuliyoyasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunauonja upendo wa Mungu usio na mipaka. Katika Agano la Kale wana wa Israeli wanarudi katika nchi yao. Katika Agano Jipya tunamsikia mwanae wa pekee ambaye tuambia nafasi nyingine, msikilizeni yeye, akija na nguvu hiyo hiyo ya upendo wa kimungu, anautoa uhai wake kwa ajili ya sisi ndugu zake. Lengo la kutoa uhai wake ni kutufundisha namna ngumu ya kujisadaka, kuyaacha mambo yasiyofaa na kumrudia yeye. Na yeye ambaye anayekuja tunasikia anasema atainuliwa, ili kila atakayemwangalia na kuyatoa yaliyo moyoni kumkabidhi aupate uzima wa milele. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kuinua macho yetu, ni kipindi cha kuinua mioyo yetu kumwangalia Kristo anayeteseka, aliyeteseka akamwaga damu yake kwa ajili ya kututoa sisi katika utumwa wa dhambi. Ni kipindi cha tafakari ya kina, ni kipindi ambacho hatupaswi kujihurumia, ni kipindi ambacho tunajizamisha katika damu ya Kristo na kuinuka naye. Ni kipindi ambacho tunautafakari ubatizo wetu, ambapo tulikufa na Kristo tukafufuka naye katika ubatizo. Ni kipindi ambacho tunaalikwa kila mmoja wetu kuyatupilia mbali yale yasiyofaa. Ndiyo maana katika somo la pili tunaambiwa kwamba sasa kwa kuishi ubatizo wetu tuishi kama watoto wa Mungu. Tusiishi tena katika zama za giza. Kipindi hiki cha Kwaresma kinatualika ndugu zangu, tuweze kuwa watu wa mwanga. Injili inatuambia wale wote wanaotenda katika mwanga wanaitwa wa Mungu. Nuru imekuja, kila mmoja amechukua kwa namna yake. Jambazi ameona nuru, amekimbilia katika ujambazi wake. Mwenye nia ya kubadilika ameiona nuru, ameikimbilia nuru. Amejitambua kwamba maisha yangu hayakuwa maisha ya kumpendeza Mungu. Kaiona nuru imetokea, akasema hii ndiyo tochi itakaoniongoza kufikia ukamilifu. Kristo ni mwanga, Kristo ni nuru. Anatufanya tutembee katika mwanga huo tuweze kuona njia. Amekuja kutuletea mwanga unaotupeleka katika uzima wa milele. Siku ile ya Pasaka tutakapowasha moto, tutasema mwanga wa Kristo, tumshukuru Mungu. Lakini pia siku ya ubatizo wetu tulikabidhiwa mwanga. Pokeeni mwanga wa Kristo. Wewe uliobatizwa umekabidhiwa mwanga huu. Ninyi wazazi na wasimamizi mmepewa mwanga huu mpate kuulinda na kuufikisha salama katika kiti cha enzi. Faida ya kuwa na mwanga unatufanya kuwa na nguvu.
Kristo anatufanya tuwe na nguvu. Ule mwanga wake unapomulika, tunaogopa kupokea rushwa. Mwanga wake unapomulika, tunaogopa kuwaonea wengine. Mwanga unapomulika, tunaogopa kuongea majungu, tunaogopa kudokoa, tunaogopa kutenda dhambi, kwa sababu mwanga huu unapotumulika hakuna cha kujificha. Unapoangalia mwanga, tunasema ndipo unapokuwa na nguvu. Katika hali ya kawaida tu, tumchukue mtu mwenye ulemavu wa macho, mtu wale tunaita vipofu. Anapokuwa kipofu anaweza kawa na akili nyingi, ana nguvu nyingi, lakini katika kuishi kwake na kutembea kwake anatembea kwa kuhangaika na kupapasa. Na ndio maana hata huyo kipofu akiwa mchokozi kiasi gani, wewe mtu mzima mwenye macho yako akikuona unagombana na kipofu, unapigana naye ngumi, unamchapa, unafanya hivi, jamii nzima inakushangaa. Hivi huyu hamuoni kama huyu ni mtu wa namna hii? Unapokuwa katika mwanga unakuwa na nguvu. Fikiri umeingia katika chumba cha giza, kufumba na kufumbua huwezi ukatofautisha. Halafu anakuambia kuna nyoka mkubwa ameingia huko. Huwezi ukawa na nguvu ya kupambana na huyo nyoka kwa sababu huoni. Sasa Kristo amekuja na mwanga, watu wakakimbilia giza, wakauacha mwanga. Tumesikia katika somo la Injili. Ndio maana Mtume Paulo anapoandikia Waefeso anatutaka tutembee kama watu wa mwanga. Katika Ukristo wetu hakuna cha kuficha, kila kitu kiwe wazi. Kazini kwako weka mambo wazi, usifiche fiche. Katika familia yako mambo yanayohusu malezi, maadili yasifichwe. Waelekeze watoto wako, waelekeze watu walio chini ya paa lako. Katika biashara, kuna watu wanaficha biashara, wanasema hii biashara ni mimi tu. Ukristo wako uko wapi? Unajiita mtu wa mwanga. Hiki mimi tu ndo nataka nifanikiwe. Mbinu tunazozitumia kufanikiwa wakizijua na wengine tutakuwa wengi. Huo sio Ukristo. Ukristo ni kuishi katika hali njema. Ndio maana Mama Kanisa anapotupa kipindi hiki ni kuukuza mwanga tuliopewa siku ya ubatizo wetu, na kama umezimika tuweze kuuwasha mwanga huu, uwe mwanga unaoelekeza kwa watu wote. Tunaambiwa tuwe mwanga wa mataifa. Popote ulipo watu wauone mwanga wa Kristo. Ndio maana leo hii tunapoadhimisha Jumapili ya furaha, ni kwa sababu mwanga wa Kristo umekuja. Tunayaona sasa mapambazuko, kama ni jua linaanza kuchomoza. Tunaanza kuiona Pasaka ya Bwana, Pasaka inayotuelekeza katika kuuvua utu wa kale, utu wa dhambi, kuwa watu wapya. Kristo anatualika tulivae vazi lake, ili katika kutenda watu wamwone Yesu, katika kufikiri watu wamwone Yesu, katika kusema kwetu, tunapotoa mafundisho, tunapoelekeza wenzetu katika maeneo yetu ya kazi, watu wamwone Yesu. Tunahitaji mwanga huu ili tutoke katika giza la vifungo vya dhambi ambavyo kwetu sisi havituletei tija katika maisha ya kiroho. Tumuombe basi Yesu katika Jumapili hii ya furaha, kweli furaha yake idhihirike katika utendaji wetu wa kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.